Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Ali na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Fahamu kwamba wakati wowote kuanzia leo Yanga chini ya utawala wa Engineer Hersi Said utatangaza safu mpya ya viongozi watakaojaza nafasi mbalimbali za secretariat, lakini bosi wa idara hizo zote ameshaanza kazi kimya kimya, huku mezani akiwa na faili la Wasudani wa Al Hilal. Yanga inakaribia kumtangaza Andre Mtine kuwa ofisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo, wakimchomoa kutoka klabu ya TP Mazembe ya DRC Congo. Lakini taarifa za uhakika ambazo zinasemekana ni kwamba bosi huyo ameanza na Al Hilal. Mtine ameanza kushusha hesabu zote zitakazosaidia Yanga kuwashangaza matajiri hao wa Sudan, ikiwemo mikakati ya kocha wa timu hiyo Florent Ibenge ambaye ni raia wa DRC Congo. Mtine anamjua vizuri Ibenge tangu akiwa anafanya kazi Congo, lakini msimu uliopita tu kocha huyo aliwafanyia umafia na kuang'oa Mazembe dhidi ya RS Berkane aliyekuwa anaifundisha na kwenda kutoa taji la kombe la shirikisho Afrika. Mabosi hao wa Yanga wameshaanza kuchukua tahadhari zote na hesabu zote kutoka kwa Mtine ambaye pia ameshaanza kuziangalia mechi zote mbili. Nafahamu kwamba Yanga itaanzia nyumbani dhidi ya Al Hilal Oktoba 8 kabla ya timu hizo kurudiana baada ya wiki moja nchini Sudan, na mshindi wa jumla atatinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Na taarifa ambayo zipo inasemekana kwamba Mtine siku ya jana alikuwa katika kambi ya Yanga akishuhudia timu hiyo kwa mara ya kwanza ikicheza mchezo wa kirafiki, na baada ya hapo Mtine alisalimiana na wachezaji na makocha wote aliyokutana nao kuanzia msaidizi wa kwanza Cedric Kaze ambaye kwa sasa ndio anaongoza kikosi kutokana na Nabi kurejea kwao kwa ruhusa maalum. Kwa habari zote za burudani na michezo fanya kutufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Mimi ni Babu Ali na niko na Adam Almas. Pointi ya msingi basi fahamu sasa hivi kitu kizuri ni kwamba ukihitaji huduma safi za saluni basi chagua J&R Mtita Unisex Saluni. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu ukifika pale utapatiwa huduma zote kwa bei nafuu kabisa kama scrub, facial, manicure, pedicure, black wave na nyingine kibao. Sasa kwa huduma hizo zote unaweza kutembelea saluni zetu ambazo zinapatikana Buguruni, Rozana mkabala na koti za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali, Temeke Sudani, Mikwambe Kigamboni na Kibada Kigamboni. Time kuanzia 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku, na unaweza kuwafuatilia kupitia page ya Instagram @officialjrmtita_unisex.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.